Karibu Tuzo Online.
Baada ya dakika 90 kukamilika, Simba ikitoka sare ya bao 1-1 na klabu ya US Gendarmerie wakiwa ugenini. George Ambangile ameona nini kwenye mchezo wa hii leo? Hili hapa ni uchambuzi wake ambao ameuona kwenye mchezo wa hii leo. George Ambangile anaanza kwa kusema good point. Kwa jinsi uwanja ulivyokuwa, ilikuwa ngumu kwa timu zote mbili kucheza mpira chini, na ndiyo maana ilikuwa ishu ya nani atashinda 50 kwa 50 nyingi, mipira ya pili, kasi, makosa machache na ufanisi katika umaliziaji. Pablo nia yake ilionekana kwenye uchaguzi wa wachezaji, hasa wale watatu nyuma ya mshambuliaji mmoja, Sako, Banda na Muhilu. Alihitaji kasi sana pale wanaposhinda mipira ya pili katika mita 30 za mwisho, lakini US Gendarmerie walikuwa na control nzuri mipira ya pili kutoka kwa viungo wao wakati. USGN kwa nafasi walizotengeneza kipindi cha kwanza wangeweza kuwa mbele kwa magoli mawili, lakini wataalaani ubora wa Aishi Manula ambaye aliwafanya Simba kubaki mchezoni muda mrefu. USGN walitumia kasi ya wings zote mbili, tunasema wanacheza ndani halafu nje haraka, yaani viungo wao wanakaa na mpira katikati halafu wanahamisha haraka sana pembeni kutengeneza mpambano wa mmoja dhidi ya mmoja na fullbacks wa Simba. Pablo aliamua kurahisisha mchezo, hasa ukizingatia ngumu kufanya passing game kwa pitch ile, kuhama kwenye 4-2-3-1 kwenda kwenye 4-4-2, washambuliaji wawili, mawinga wawili, na wakiwa na mpira wanabadilika kwenda 4-2-4. Alihitaji idadi kubwa ya wachezaji mbele ili kupata goli, hasa akiamini USGN wana shida kwenye kuzuia. Nafikiri combination ya Nyoni na Kanute katikati ya uwanja haikuwa na matunda chanya katika sura zote mbili. Moja, Simba wakiwa na mpira hawakuwapa option nzuri Onyango na Inonga kupasiwa mpira. Mbili, Simba bila mpira waliachana sana, distance kubwa baina yao. Nafuu kwao, USGN walishindwa kutumia hiyo faida kwa ufanisi. Note, yule Adebayo kwani anatumia mota kwenye miguu yake, kasi, mtundu, mguu wake wa kushoto una nguvu sana. Timu zote mbili zimefanya makosa ya kimsingi sana kwenye magoli. Simba Kanute kuchelewa kuondosha hatari, USGN kwenye kona mtu kuruka free header ni kosa kubwa. Credit timu zote, makosa yameadhibiwa. Ndio level ya juu ngazi ya vilabu inahitaji hivyo. Mechi mbili, asisti mbili, Kapombe wa moto. Hili kundi linazidi kupendeza. Asek naye kamtungua RS Berkane 3-1. Aishi Manula bado anaonesha klasi yake pale anapohitajika, mara nyingi hakuangushi. Full time USGN 1 Simba 1. Haya ni maoni na uchambuzi wa George Ambangile. Tuandikie wa kwako hapo chini kama bado hujasubscribe. Hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.